Na mtazamaji, tukisalia pwani ni kwamba serikali ya kaunti hiyo ya Mombasa imeweka mikakati ya kuimarisha uchumi wa eneo hilo kwa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wamepewa mazingira yaliyo sawa ili kufanya kazi zao. Gavana wa kaunti hiyo Abdulswamad Shariff Nassir aliyezuru soko la Kongowea jana jioni alisema tayari mipango ya kuboresha soko hilo imeanza kutekelezwa, huku lengo likiwa ni kuimarisha biashara hata kisiwani na kuwezesha wafanyabiashara kufanya kazi zao kwa saa 24. Kevin Mutai ana maelezo kwa kina.
Serikali ya kaunti ya Mombasa inalenga kuboresha biashara zenye mvuto mkubwa sio tu kwa wafanyabiashara wa kisiwani bali pia ukanda mzima wa pwani.
Tafuta pesa ili alee watoto na wasomese. Mama mboga.
Katika soko la Kongowea, wachuuzi wameanza kuuza bidhaa zao kwa saa 24 kuambatana na pendekezo la jopo kazi maalum lililoundwa na gavana mpya Abdulswamad Shariff Nassir ili kubuni mbinu za kuongeza mapato ya kaunti.
Katika ahadi ya kurekebisha uchumi wa Mombasa uwe masaa 24, tuliamua kuanza na hapa hapa sokoni kwa sababu wachuuzi ni wengi na wachuuzi walioko hapa ni wale wa hali ya chini kifedha.
Soko la Kongowea lina takriban wachuuzi 7,000 wanauza bidhaa sehemu mbalimbali pwani ya Kenya, huku vyakula kama vile mazao kutoka mashambani vikileta mamilioni ya pesa.
Tunalipishwa charges mingi na afu au manispaa wanatusumbua sana, tusiweke barabarani, sijui tufanye nini, wanatusumbua sana. So hata tukipata hizo pesa tunapata tu tunarudisha kwa kaunti. Kwa vile sasa sisi hatupati mapato nzuri, wangeturuhusu tunalipa wenye, kuna wenye wanapata pesa mingi, wao wenye wanaingiza mizigo mingi walipe wao, sisi wenye tunapata kidogo wanatuacha.
Baadhi yao hata hivyo wametoa wito kwa serikali ya Mombasa kuwaondolea mzigo wa ada nyingi wanazotoa sokoni na kuwafurusha wafanyabiashara haramu sokoni.
Watu wenye kufanya hawking kuanzia kesho, watu wa hawking wajulikane ni nani anafanya hawking. Hatutaki wezi, hatutaki watu wenye kuuza madawa ya kulevya, hatutaki watu wenye kuuza mambo ambayo kwamba hayapatikani. Mimi kazi yangu ni kuendesha Mombasa iende mbele.
Kadhalika kuna lalama kuhusu usalama wa wafanyabiashara pamoja na wateja wao kutokana na mashambulizi yanayotekelezwa na magenge ya wahalifu katika maeneo ya Nyali, Likoni na Kisauni.
Gavana wetu tumempenda kwa sababu amesema tunafanya kazi masaa 24. Na tunaomba hao tukifanya kazi hiyo masaa 24 na watu wache kununua. Tusikae tu hivi bila kuuza, si ndio? Tuangalie biashara iendelee na hao watu wa kukatakata watu mapanga wawaondoe, ndio tukipita hapo usiku tusigongwe.
Hiyo security imeimprove hapa ndani, hata nje tungeomba pia aongee na county commissioner kuwe hata mtu akinunua mzigo usiku anaweza kutoka hapa akaenda Kisauni ama kwingineko.
Mikakati kabambe pia imewekwa kuboresha masoko ya majengo na marikiti na hata sehemu mbalimbali zinazotega uchumi wa Mombasa. Kevin Mutai, NTV County Mombasa.